Naam, karibuni tena Amaa Films. Sasa bwana Mr. Kelvin ameweza kumkalisha kitako mke wake Mary na kumpa onyo kabisa kuhusiana na swala zima la Jordan kuweza kujenga mazoea naye. Sasa hiki ni kitu ambacho wanaume wengi ambao mko kwenye ndoa mnatakiwa mkifanye, kwa sababu ni vema kabisa kuweza kumprotect mume wako dhidi ya maex zake. Sasa kitendo ambacho amekifanya Mr. Kevin pia kimeweza kumjengea baadhi ya asilimia kadhaa kwa mke wake Mary. Yani I mean ni kwamba Mary amejua kwamba mme wake Mr. Kevin ana wivu juu yake, na huu ndio msingi ama nguzo kubwa kwenye mahusiano. Yani wivu ndo unao tafsiri mapenzi ama asilimia za mapenzi kwa mtu fulani. Sasa kitendo ambacho Mr. Kevin ameweza kukifanya kwa mwanadada Mary kimeweza kumuongezea baadhi ya asilimia, yani kama alikuwa na asilimia 75 juu ya upendo wake, sasa hivi upendo umeongezeka umefika asilimia 80, na hii ni mara baada ya Mr. Kevin kuweza kumkanya Mary na kumwambia kwamba hataki kumuona akiwa na mazoea na Mr. Jordan. Lakini pia kuna swali ambalo ningependa kuwauliza ndugu wapenzi watazamaji mnaoifuatilia tamthilia hii ya Ndoa Yangu, ni kwamba unafikiri bibie Mary ameshamtoa akilini mwake Mr. Jordan? Unafikiri kwa sasa hana hisia za kimapenzi juu ya Jordan na ameamua kumpenda Mr. Kevin? Kwa namna ambavyo nimejaribu kuicheki episode hii, kuna jinsi ambavyo bibie Mary alikuwa akimtazama Mr. Jordan kama vile bado ana chembechembe za hisia za kimapenzi juu yake. Sasa hii itakuwa inakwenda kutengeneza bomu kati ya Mr. Kevin, kwa sababu Mr. Kevin kama tunavyofahamu kwa sasa ametokea kumpenda bibie Mary, japokuwa Mary halitambui hilo, kwa sababu ni kwamba kama tunavyofahamu Mr. Kevin ametoka kumpoteza mke wake pamoja na mtoto wake. Sasa sio rahisi kuweza kumove on, lakini kitu ambacho alikifanya ni kumsaidia bibie Mary kutokana na kwamba angekwenda kupata aibu, na ndio maana aliweza kumuoa. Sasa hatujafahamu kwamba Mr. Kevin anampenda kweli, lakini kwa namna ambavyo tumeitazama episode hii tumegundua kwamba Mr. Kevin ana mapenzi ya kweli kwa bibie Mary. Sasa vipi Mary bado anampenda Mr. Jordan? Hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukijadili kwa wakati mrefu sana. Lakini ninatumai ya kwamba bibie Mary amesha move on na yuko tayari kuweza kumkabidhi moyo wake Mr. Kevin, kwa sababu hana namna, kwa sababu sasa hivi ni mke wa mtu, na ndio maana Mr. Kevin aliweza kumpa onyo kabisa. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi na ni cha kuzingatia ni hususan ni swala zima la mama yake mkubwa na Kevin kuweza kumpa onyo ama kuweza kumpatia hints kuhusiana na swala zima la walioweza kuhusika na kifo cha mke wake na Mr. Kevin. Lakini pia ameweza kumpa angalizo bibie Mary aweze kuwa makini katika kuhakikisha kwamba anamprotect mme wake Mr. Kevin, kwa sababu kwa sasa anawindwa na watu ambao ni familia yake mwenyewe. Sasa hiki ni kitu ambacho pia watu wengi tunatakiwa tukifahamu, kwa sababu kama Mary atakwenda kinyume na matakwa ya mama yake mkubwa na Kevin, watakwenda kumpoteza Kevin, kwa sababu kwa sasa hivi kama tulivyoweza kuona ni kwamba jeshi limeongezeka la maadui, kwa sababu Mr. Jordan pia ameweza kuunganishwa kwenye familia hii ya Elki pamoja na mama yake na Kevin kwa ajili ya kumteketeza. Wamemwahidi kwamba wataweza kumpora Kevin Mary na kumrudishia Mr. Jordan. Sasa unafikiri watafanikiwa? Kwa sasa kama tulivyoona ni kwamba bibie ama mama yake na Kevin mkubwa huyu ambaye ni Linda ameweza kuungana na bibie Mary kuhakikisha kwamba wanamlinda Mr. Kevin, lakini pia Jordan amemezeshwa sumu kuhusiana na namna ya kumpokonya Mary kutoka kwenye mikono ya Mr. Kevin. Sasa Kevin pia tuliweza kuona ni kwa namna gani aliweza kukasirika swala zima la kuwepo kwa Mr. Jordan kwenye nyumba hii. Hakufahamu kwamba Mr. Jordan ana uhusiano na familia yake, na ndio maana aliweza kumkalisha kitako mke wake Mary na kumhoji ni kwa namna gani Mr. Jordan ameweza kufika humu ndani. Labda alihisi kwamba Mr. Jordan amefika humu kutokana na kwamba alipewa maelekezo ama maelezo na bibie Mary, swala ambalo sio kabisa. Sasa Mr. Kevin baada ya kumkalisha na kumhoji bibie Mary, alionekana kwamba Mary pia hafahamu ujio wa Mr. Jordan. Sasa hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana na ni hatua nzuri sana ambayo watu wengi mnatakiwa muweze kuipitia. Kwa wale ambao mko kwenye mahusiano ama mko kwenye ndoa, mnatakiwa muaminiane na wenza wenu. Ingekuwa mwanaume mwingine hapa asingemwamini kabisa Mary, lakini kwa kuwa Kelvin ni mtu anayejitambua ameweza kumwamini bibie Mary na kuamini kwamba siye aliyehusika na kumleta Mr. Jordan humu ndani. Lakini sasa kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi na ni kitu ambacho Mary pamoja na Kelvin wanatakiwa kuwa makini ni kwamba kwa sasa hivi kuna mipango ambayo inasukwa dhidi yake, yani I mean mama yake mzazi na Kelvin anasuka mipango ya kuweza kumpora bibie Mary kwenye mikono ya Kelvin na kumrejeshea Jordan. Sasa Jordan ameweza kujiunga na hiki kikundi cha watu wenye roho mbaya, I mean mama yake na Kelvin pamoja na Eric wameamua kuungana kwa pamoja ili kuweza kumteketeza Kelvin na kuweza kuliangusha penzi hili jipya kabisa ambalo limeingia mjini. Sasa Mr. Jordan ni uamuzi wake tu, ameamua kuungana nao hawa watu kuhakikisha kwamba anamrudisha Mary kwenye mikono yake, kwa sababu anaamini kwamba Mary ndiyo furaha ya mama yake mzazi. Kama tunavyofahamu kwa sasa Mr. Jordan anapitia wakati mgumu sana kutokana na kwamba mwanamke wake mwenye ujauzito kwa sasa hivi hapendwi na mama yake mzazi. Sasa hiki ni kitu ambacho ni cha msingi zaidi, lakini kitu kingine ambacho kimeweza kutrendi sana kwenye episode hii ni swala zima la mama yake na Kelvin kuweza kumfuata bibie Mary na kumwambia kwamba Mr. Kelvin hamfai kabisa, yani anatakiwa atafute mwanaume mwingine kwa sababu Kelvin hana nia njema kwake. Lakini kitu kingine ni kwamba ambacho tulikuwa tufahamu wengi ni swala zima la mama yake mkubwa na Kelvin. Kumbe mama yake mkubwa na Kelvin pia ana mahusiano yake, yani kiufupi ana mume wake, lakini kutokana na upendo alionao kwa Kelvin ameamua kuachana na huyu mwanaume, yani amekaa mbali kabisa na huyu mwanaume ili aweze kumsaidia mtoto wake Kelvin, kwa sababu anajua kwamba Mr. Kelvin atakwenda kuteketezwa na familia yake mwenyewe. Angalia upendo ambao yuko nao huyu mama mkubwa na Kelvin, I mean Linda, juu ya mwanae Kelvin, kutokana na kwamba ameamua kutengana kabisa na familia yake. Sasa huyu jamaa ni askari kwa namna ambavyo inaonekana. Sasa bibie nani Linda alitaka kumwambia kuhusiana na swala zima la kuweza kumkamata Mr. Eric pamoja na mama yake kuhusiana na swala zima walioweza kulitenda, lakini huyu mzee amemwambia kwamba unahitajika ushahidi ndo waweze kumkamata mama yake na Kelvin. Sasa nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii.